Kwenye nini? Wakaniambia utatuhudumia kwenye comedy. Sasa katika kumtafakari Mungu nikajiuliza, sasa Mungu watacheka kweli? Watacheka kweli hawa watu?
Hasa Kabuje.
Na kuna watu hawacheki kabisa.
Kama Kabuje. Yani
Kabuje, Kisheo ni watu ambao hawacheki. Sasa nikanamwambia Mungu, kuna ukame sana sasa hivi, umeme hamna, maji hamna, watu wamekasirika tu muda wote. Kaniambia wewe nenda kasema. Lakini kabla sijafika mbali, naomba nimshukuru sana mama mchungaji wetu, mchungaji Joshua, mchungaji dada Juli na wazee wetu wakina Mzelema kwa kikao kizito sana cha wiki hii na Mungu mpaka akatupa mvua. Ni kazi kubwa sana ambayo wameifanya.
kwa kweli.
Unajua jua lilikuwa kali kali sana. Watu wa Mbagala na Buza wanaweza wakanielewa. Jua kali, watu wanajazana kwenye daladala mpaka kondakta anapanda bodaboda. Yaani hali ilikuwa tete. Then nafika mahali unajiuliza, au kuna Elia sehemu amefunga hii mvua miaka mitatu isinyeshe? Sababu ifika mahali, kwa sababu hata wezi mtu hawaibi tena hela, wanaiba tu maji.
Na feni.
Yaani mtu anakuja anaiba maji. Na katika tunamshukuru mvua imenyesha kwa sababu ninaamini kuna watu wana ushuhuda. Kwa sababu jua lilivyokuwa linawaka, mimi na nywele hizi mvua jua lilikuwa linanipiga sana. Watu wameshaanza kucheka, mnataka kunichongea. Mnataka kunichonganisha. Kuna watu watasema kwamba mimi namsema Brother Dave, lakini sio. Mimi sijamsema, sijamtaja. Tunamshukuru sana Mungu. Ilifika mahali unatamani sasa umwambie mama, hebu tusaidiane kuuliza huko, au Mungu ameshatupeleka motoni ila atuambie. Kwa sababu zile tabia zote za motoni unaziona yani.
Kweli dalili zake.
Giza, si umeme ulikuwa huko wakati. Unakumbuka ile story ya tajiri na Lazaro?
Joto.
Bana Ibrahimu wape hata tone la maji. Si maji alikuwa amekatika. Kulikuwa kuna maji. Ni vitu ambavyo vipo. Na hiki ndicho kipindi ambacho tulikuwa tunamhitaji sana Elia. Elia alienda kwa ule mwanamke wa Sarepta, unga tu ule konzi, akapikiwa yeye kwanza, alafu akala, alafu akabariki unga ukawa kutosha, si ndio?
Ndio.
Ndio hiki kipindi ambacho watu tulikuwa tuna maji kidogo sana.
Ndio, afu Elia anakuja.
Niko very serious sasa katika hili. Tulikuwa na maji kidogo sana kiasi kwamba tulikuwa tuna wahitaji wa kina Elia 50 tu. Kina Elia 50 tu ambao wangekuwa wanapita kila nyumba wanakunywa maji kidogo. Wanakunywa maji kidogo alafu maji yanakuwa mengi.
Tutaombea DAWASA hiyo.
Na hizi watu wamezoea kumuona Amani wanafikiri ni mtu wa mzaa mzaa. Nilikaa nikafikiria fikiria sana. Kuwa na hekima ni vizuri. Unakaa unatulia, unawaza kwamba kama akili za Mungu si kama zetu sisi, na kama sisi tungekuwa na akili za Mungu ingekuwaje? Najua hujaelewa, ngoja nikufafanulie. Yaani Mungu anasema kwenye Isaya 55 mstari wa 8 kwamba mawazo yake sio kama yetu, si ndio?
Ndio.
Jumapili iliyopita mliniona hapa nilikuwa nimevaa t-shirt kubwa sana.
Ndio.
Sasa wakati nasoma hapa nikakumbuka kwamba kakaangu mmoja akaenda huko kwa watu wa sare wa t-shirt, akaenda kaongea nao, ererere, najua Amani ni mdogo bado, mpeni ile t-shirt kubwa atakuwa nalo. Sasa unajiuliza, mimi na umri huu mtu anaamua kunichongea nipate ile t-shirt kubwa eti nitakuwa nalo.
Ndio mawazo ya Mungu kweli haya?
Sasa hayo sio mawazo ya Mungu. Yangekuwa ya Mungu hali ingekuwa mbaya sana. Hali ingekuwa mbaya kwa sababu kuna watu kama sisi, hata sio watu wa mwisho, lakini tunakuwa tuna tabia za kina Yusufu. Wale watu wa mwisho, kaka zetu wale wakubwa wakubwa kina Devi wanaenda kuchini, wanafanya namna tunapata matisheti makubwa ambao yeye ndo alikuwa atakiwa avae kwa sababu sisi ndo mkubwa, lakini akanisukumizia mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi sasa niwe serious kidogo. Nilikuwa nasema kwamba kwa niaba ya wababa nimshukuru sana mama na wachungaji wengine Kwa sababu wametusaidia, mvua imekuja.
Amen.
Na naomba niweke wazi kwamba kwa niaba ya wababa hapa kanisani kwetu tuna wababa wa aina tatu. Wa aina ngapi?
Tatu.
Aina tatu. Tuna aina ya wababa wakina mwenyekiti wetu Kejo, wakina Karogasira. Tuna baba wadogo mimi, wakina Jona, wakina Amosi. Lakini tuna aina ya tatu wa baba. Hawa wanaitwa wababa Promax, wababa sugu. Hawa baba msemaji wao ni Kishefu. Yeye atakuja kuongea kwake, mimi naomba niishie hapo.
Amen. Jamani, makofi kwa amani. Kwa kweli